Sisi na Ufilipino toka uhuru tumekuwa tuna mahusiano mazuri. Mwakinyo ananiwakilisha mimi enzi zangu, na mimi vile vile nilikuwa Mwakinyo. Mimi nilikuwa nikikupiga hata kibao lazima ukahadisie shule. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba Mwakinyo, unapomzungumzia Mwakinyo, mkono wake mmoja wa Mwakinyo, mkono mmoja ni sawasawa na bedifodi za mkaa 7. Hapo hujanisikia? Mkono mmoja wa Mwakinyo ni sawasawa na ng'ombe wanne wa maziwa. Tunapozungumzia Mwakinyo, tunazungumzia hadi sasa hivi ninavyokuambia hoteli za Dar es Salaam, muda hujafika, tarehe haijafika. Nataka kukuambia nyumba za wageni watu wameshaanza kufanyaje? Wananchi kutoka Tanga. Tunazungumzia uwanja kujaa watu 10,000, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Mwakinyo katufanyia vizuri Nairobi pale. Alimpiga mtu one kibadachi akamshtua akamaliza. Kwa hiyo tunataka kwa Dar es Salaam kama Mwakinyo atatumia raundi ya 5, na hii nataka niwaambie na ndugu zangu waandishi wa habari, na niwaambie wana Azam na Watanzania kwa ujumla, kama Mwakinyo atafika raundi ya 5, Mfilipino hajatapika nyongo, mimi tena kazi ya sanaa naacha. Watanzania tuko milioni 57. Takwimu inazungumza. Kwa mara ya kwanza wasanii wanaenda tena kumshangilia nani? Mwakinyo. Kwa hiyo naamini Watanzania 10,000 mpaka 5,000. Yaani wamepungua wadogo sana 5,000. Lakini 10,000 na Watanzania wengine waliokuwa nje ya mikoa ya Dar es Salaam wote watakuwa kwenye macho ya Azam, watakuwa kwenye macho ya TV zao, lakini wengine wanaokuja kutoka Tanga watajazana uwanjani Rundo kuhakikisha Mwakinyo anapiga 1 kibadachi 1 3 2 2 2 4 4 4. Tumemaliza.
Kwa mara ya kwanza kuona pambano linaandaliwa lenye ukubwa huu, this magnitude, na bondia wetu ambaye wote tunamwaminia na linachezwa mbele ya macho yetu. Ni kitu ambacho nilikuwa nakiota kifanyike siku moja. Nafikiri tu kitu ambacho unaweza kumshauri generally ni focus yake tu, ili atulie kuelekea kwenye ile pambano, vitu visimdistract na ajue kama anaiwakilisha nchi na anafanya kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanyika kwenye historia ya boxing kwenye nchi hii.
Niko hapa sana sana kuhamasisha wadada, na kwa kulitambua hilo nimesikia kaka akiniambia kwamba kwenye pambano la utangulizi kuna mwanamke mwenzetu anapigana. Kwa hiyo I'm very excited kuona mwanamke, ingawa mimi siwezi hata kuthubutu. Lakini natamani nimuone. Kwa hiyo natamani tuwe wadada wengi kuliko hata wanaume. Manake hii kitu mara nyingi sana wanaume ndio wanaenda. Kumbe ni mchezo ambao tunaweza kuchanganyika wanawake na wanaume. Pale anapopanda Hassan, hapandi Hassan kama Hassan, anapanda kama mwakilishi wetu. Na kupitia hilo hata Hassan atakaposhinda hatutangazwa yeye tu ni bondia kutoka Tanzania. That means kwamba anaiwakilisha Tanzania. Na ukiwakilisha Tanzania unawakilisha watu wake wote, si wanaume tu. Kwa mimi hamasa yangu ni wadada tuamke, twende tarehe 29 kumsapoti Hassan, bondia kutoka mkoani kwetu Tanga.